Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu Yanga hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja kwa namna kuweza kufungwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwenye msimu huu, wakiweza kushikilia rekodi ya kutokufungwa mchezo hata mmoja kwenye mwaka mmoja ambao wameweza kutimiza mwaka mmoja bila kufungwa mchezo hata mmoja, yani nikimaanisha kuacha alama tatu. Sasa unafahamu kwamba Yanga baada ya kuweza kutoka kucheza na Simba, mchezo wa ligi kuu Tanzania mwingine ulikuwa ni zidi, hapa nazungumzia ya Ruvu Shooting, hii Ruvu Shooting ya Masaubwile. Unafahamu kabisa Yanga waliweza kualikwa kule Kigoma ambako Ruvu Shooting waliweza kupeleka mchezo huo, mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara, dakika 90 za mwamuzi zikiweza kumalizika, ukiweza kushuhudia hakuna hata bao hata moja, yani ni 0-0, yani ukiweza kushuhudia Yanga akiweza kupata draw nyingine na bila kufungwa, yani ni draw ambayo wanakwenda kugawana pointi moja kwa moja pamoja na ndugu zake. Hapa nazungumzia hawa ni Ruvu Shooting ambao walikuwa wanacheza nao kwa siku hii ya leo. Na ukitizama msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pale kwenye nafasi ya kuanzia nafasi ya 4, shughuli hipo kweli kweli, yani kuanzia nafasi ya 4 kushuka chini unaambiwa mambo ni magumu kweli kweli, mtu yeyote anaweza kukaa hapo kuanzia top 4. Tuangalie nafasi ya 4 ambako iko Azam, anashika nafasi ya 4 na alama 29. Nafasi ya tatu yupo Namungo akiwa na alama 30. Nafasi ya pili yupo Mnyama Simba akiwa na alama 43. Nafasi ya kwanza yupo Young African akiwa na alama 54, 56 kumrazi, ambazo ameweza kuzifikisha mpaka sasa hivi baada ya mchezo huu wa Ruvu Shooting. Sasa Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za kuweza kutizama mchezo mgumu kabisa ambao umeikutanisha timu yake ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ya Masau Bwire, na ameweza kufunguka. Labda walikuwa na hofu kwamba kupoteza mchezo huu ubingwa safari yao itakuwa ni ngumu, ameweza kuwaondoa hofu. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba ubingwa ni swala la muda tu na kila mtu anatambua hilo. Kupata sare ni jambo la kawaida, lakini tungeweza kufungwa, tungeweza kusema kweli leo hii Ruvu Shooting wameweza kutukamata. Uwanja umekuwa ni changamoto kwa wachezaji wetu kimfumo, tumeshindwa namna kuweza kufanya, ndio maana tukaweza kutumia wrong ball. Hapa nazungumzia mipira mirefu hususan ya juu ili kuweza kufanikisha kuweza kupata goli, lakini bahati haikuwa kwetu. Tunashukuru Mungu kwa alama moja ambayo tumeweza kuipata. Makolo wanafurahia, lakini wakumbuke na wenyewe wametoka kupata draw kwa siku ya jana, hivyo bado kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara safari ipo na ni kubwa na ni ndefu kweli kweli, hasa kwao kuweza kufikisha alama za kuja kutukamia sisi. Sisi sio level yao, ubingwa bado ni wetu. Unaona bana alichokimaliza Haji Manara. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.